Sipende kufananisha watu. Kaka samahani, sijakufananisha na kujua. Umenikimbia guest, umeniachia gharama. Kaka nyamaza, nyamaza, nyamaza kaka, namjua huyu, sijamfananisha. Ameondoka, ameniachia, nimelipa gharama. Kaka nisikilize mimi, wewe dada, siwezi kusikiliza. Nisikilize, mbona mnapenda kufananisha watu? Kwa hiyo sisi tunafananisha, tunafananisha na kwanza tunafananisha mjinga na maana sisi hatuwajui. Eh? Jamani, hebu msilete fujo, ngoja kwanza kaka. Hawa matapeli wanachukua wanawake afu wanawaingiza ndani wanawakimbia. Sasa ngoja tuwaoneshe. Mjinga toka. Aha. Kumbe unazitaka, ngoja nimtie kiatu cha utosi. Mjinga wewe umenilipisha madeni guest mjinga. Lakini wewe ulikuwa unaposti picha una makalio makubwa Insta. Kwa hiyo kama nikiposti na makalio makubwa, nimekuja nimekukuta huko umempamba kama Fidodido. Ah.
Mento.
Ora niaje baba.
Yechu asembu njoo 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 kwanza njoo. Njoo. Nataka unieleze hizo barakoa 36 nilizozikuta kwenye begi lako ni za nani?
Sasa amekuja nazo shuleni baba.
Ikawaje?
Nimezikata kinyama.
Umezikata?
Ora baba, hapo skuli wamekuja na hizo jinsi zinaitwa sanitizer.
Ikawaje?
Nimezinyonya hizo sanitizer.
Ne, yani umeenda tu leo shule na umepiga tukio na hiyo simu ni ya nani?
Ya mwalimu mkuu nimeikarua.
Ni ya mwalimu mkuu? Asio wewe twende shule wewe utakuja uniletee balaa wewe.
Wewe hujui kuongea na mimi sisikii vizuri, ndio hilo tatizo. Alafu kila siku je nakuwaga na kuona tu, lakini jina lako sijui hivyo, jina lako nani? Maana zinazidi sasa. Jina. Jina lako Ko. Ko Ah, Kombo. Bwana kumbe Kombo. Ah, niambie samaki wapo hapa?